Kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, ni kusihi na nikuombe usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali ambazo tutakuwa tukizichapisha hapa hapa, kwani mpaka sasa utakuwa umepitwa na habari kem kem, unaweza ukazipitia pia. Moja kwa moja muda huu ni kupeleke pale ndani ya Simba Sports Club ambapo unaambiwa mara tu baada ya kocha mpya wa klabu ya Simba Sports Club yani Pablo Franco kutua ndani ya kikosi hicho, kuna mifumo miwili ambayo wanafikiria kuitumia. Mifumo hiyo itakuwa ni tishio kwa wapinzani ligi kuu Tanzania bara, lakini pia itakuwa ni mifumo ambayo wataitumia katika mashindano ya kimataifa ambapo klabu ya Simba atakuwa akishiriki katika michuano ya kombe la shirikisho. Lakini huko kushiriki kwake ni mpaka atakapocheza michezo ya play-off, yani nyumbani na ugenini dhidi ya Red Arrows, na akipata ushindi katika michezo yote miwili kwa aggregate ya magoli, basi Simba Sports Club atakwenda moja kwa moja kushiriki michuano ya shirikisho barani Afrika. Lakini kuelekea michuano hiyo ya kombe la shirikisho, kuelekea michezo mbalimbali ya NBC Premier League, lakini pia kuelekea katika kombe la FA na mashindano mengine ambayo klabu ya Simba atapata nafasi kushiriki msimu huu, Pablo amekuja na mifumo miwili ambayo ataitumia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huku mfumo wa kwanza ni mfumo wa 4-4-2. Mfumo huu ambao ni maarufu sana duniani kote, unaambiwa watakuwa ni mabeki wanne, viungo wanne na washambuliaji pale mbele wakiwa wanne. Katika mfumo huo wachezaji wafuatao wataunda kikosi. Mabeki wa katikati atakuwa ni Onyango pamoja na Henock Inonga, lakini mabeki wa pembeni atakuwa ni Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe. Ikumbukwe hapa katika safu ya ulinzi ingizo jipya kabisa ni Henock Inonga ambaye amesajiliwa msimu huu na klabu ya Simba, msimu uliopita akichezea DC Motema Pemba kule nchini Kongo. Lakini viungo wanne pale katikati, viungo wa katikati atakuwa ni Jonas Gerard Mkude pamoja na Tadeo Lwanga. Hao ndio watakaokaa katika dimba la katikati. Lakini viungo wa pembeni washambuliaji atakuwepo Lali Bwalya pamoja na Hassan Dilunga HD. Hiyo ndo 4-4. Lakini tu yani wachezaji wawili watakaokaa pale mbele atakuwepo ni John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere. Lakini sabu kama kawaida tutakuwepo na kina Bernard Morrison, Ibrahim Ajibu, Kibu Dennis, Chris Kope Mushimba Mugalu, kina Muhilu, lakini bila kusahau kina Duncan Nyoni, Sako, Banda, wote watakuwepo katika benchi. Unaweza kuona ni mfumo ambao ni mzuri, lakini ni hatari kwa wapinzani kwa sababu walioko benchi na wanaoanza aisee ni hatari tupu. Moja kwa moja hapa ni kuletea mfumo wa pili ambao unatazamiwa kutumiwa na kocha huyu ambaye pia ana CV ya kuifundisha Real de Madrid ya pale nchini Hispania pamoja na Getafe zote za ligi kuu pale nchini Hispania alimaarufu kama La Liga. Mfumo wa pili ni 3-5-2, yani mabeki watatu, viungo wakabaji pamoja na washambuliaji watano pamoja na maforward wawili pale mbele. Mfumo huu bana, golini kama kawaida atakuwepo Aishi Salum Manula, lakini mabeki wale watatu atakuwepo Wawa, Henock Inonga pamoja na Kennedy Juma. Huo ndio utatu mtakatifu utakaoanza katika mfumo huu wa 3-5-2. Lakini wale viungo watano pale katikati, unaambiwa pale katikati kabisa atakuwepo Tadeo Lwanga, Lali Bwalya pamoja na Jonas Gerard Mkude. Hapo katikati bana patakuwa pamewaka kinyama kwa sababu Mkude, Lwanga, Bwalya wote wana uwezo wa kukaba. Lakini pia wale ma wingback, yani wale viungo wa pembeni, atakuwepo Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe, na washambuliaji wawili ambao watakaa pale mbele unaambiwa ni Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, ndio chaguo la kwanza la kocha huyu Pablo Franco ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwenye safu ya ushambuliaji kama kawaida huwezi ukamwacha mtu kama Kibu Dennis, naye atakuwa bench. Lakini pia huwezi ukamwacha mtu kama Mugalu, naye atakuwa benchi, na Yusuf Muhilu, wachezaji ambao watakuwa benchi katika safu ya ushambuliaji. Lakini katika safu ya kiungo wale wachezaji watakaokuwa benchi utamkuta Ibrahim Ajibu atakuwa benchi, bila kumsahau Erasto Edward Nyoni, Duncan Nyoni watakuwa benchi. Lakini pia kina Peter Banda, kina Sako Wote watakuwa benchi na kina Sadio Kanouté wote watakuwa benchi katika mfumo huu. Lakini kwa mabeki ambao watakuwa benchi wapo kina Onyango watakuwa benchi, lakini pia bila kumsahau Israel Patrick Mwenda pamoja na Gadiel Michael wote watakuwa benchi. Kwa upande wa magolikipa watakaokuwa benchi ni Jeremia Kisubi pamoja na bwana mdogo Ali Salim atakuwa na yeye benchi, bila kumsahau mkongwe Beno Kakolanya atakuwa naye katika benchi la Simba Sports Club. Bana, hii ni mifumo ambayo klabu ya Simba inatazamiwa kuitumia msimu huu chini ya kocha Pablo Franco Martinez. Hii ni Wawesi TV, endelea kuwa nasi kwa habari nyingine mbalimbali za mchezo kila siku. Asante na nikutakie siku njema.